What? Hey. Sema nani? Hey. What? Eh? My goodness. My goodness. Watu wengine wakipewa talent, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwepo? Ulikuwepo? Watu wengine wakipewa talanta. Kilifi One, ladies and gentlemen. Karibuni sana ndani ya nyumba. It's so good to have you guys here.
Asante sana. Thank you.
Is this your first time on the trend?
Yeah.
Amazing, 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 amazing. So ladies and gentlemen, these amazing guys are called Kilifi One. They'll tell us more about themselves. Nataka tuanze tu haraka haraka tu kwa kifupi tu. Natuambia tu ni nani tuko naye hapa. Oh, are you part of the group? What do you do for the group? Vitu kama hizo ndio tuendelee.
Yeah. Mi naitwa Peter Siku Karisa, also known as P-Day Hurricane. Hurricane Kimbunga yani. Na mimi kwa hii team, it's like I'm leading the team.
Kimbunga.
I'm leading the team, sir.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, wewe ndio head rioter.
Yeah.
Hey, very nice.
Akenya Love Chante.
Sorry?
Akenya Love Chante.
Ah, okay. Okay.
Yeah, mi ndo mtu ule wa pili kusimamia ndugu zetu hawa.
Ah, nzuri.
Yeah, wananiita Rama Music na Rama Music ndio mimi hapa. Yeah, katika Kilifi One.
Yes.
Yani moja, mbili, tatu.
Tatu.
Bila kukosa.
Mmepangana vivyo hivyo. Okay, wewe niambie wewe ni namba 0.
Yo, yo. Yo, najulikana kama Salon Gamfonia all the way from California Coast huko, sio?
Ah.
Representing ama vipi? Kilifi One, mimi I'm one of the founder of the song.
Very nice. Ah, okay.
Yeah.
Sasa let me ask, is Kilifi One the name of the group?
Yeah.
Yeah.
Are you guys a group?
Yeah.
Ah, okay. So how long has the group existed? Where is the group based? Vitu kama hivi.
3 months we are from Kilifi.
Oh, Kilifi County.
Kilifi County.
Okay. Mlipatanaje? Like mlikuwa two different talents kutoka Kilifi County, mkaamua mje pamoja, everyone was a solo artist ama mmeanza tu mkiwa kama group?
Yeah. Yeah, actually we are a team and individual artists.
Yes.
Eh?
Yes.
Huyu ni msanii kivyake, huyu pia. But we are in a group of like 500 artists in Kilifi, like 500 and so.
Yes. 500. Kwani Kilifi yote ni ya wasanii?
No, ina talent mob sana.
Umesema weka karibu, wanauliza, yani Kilifi ukitupa mawe, jiwe inagonga msanii.
Hiyo ni kama Congo.
Inasemekana talanta zinatoka Kilifi.
Talanta zote zinatoka Kilifi.
Yes.
Yeah, man.
Yes. So in the group, we chat a lot, and your group iko na who is who, the Susmila, everyone is there.
Yes. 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 Yes.
And then we like, why is it that artists can come from outside the country?
Yes. Yes.
Like, I don't want to mention names, eh?
Taja jina.
Lakini kina Mbosso wamekuwa pale, kina Harmonize wamekuwa pale, na wakikuja they go home with millions.
Ah, kweli. Yes. Yes.
And then sisi tuko pale pale.
Yes.
Lakini sasa it's like the leadership is focusing on them sana kushinda sisi wenyewe.
Yes. Kuliko, yeah.
So tukajiuliza, why is this happening? It's maybe it is us tuna fail in terms of making music, pushing music.
Yes.
Sasa tufanyeje?
Yes.
Tukasema one thing, we have to be united. Lazima tuwe kwa unity ndio tuoneshe watu kwamba we can unite and
Yes. Unite and yeah, because mkiweka voice pamoja then it's you are louder.
exactly.
Yeah.
So we came up with an idea na tukasema hatuwezi rekodi watu kumi kumi, eh?
Yes.
But we can do like six six. Kuna wawili hapa hawako.
Groups patane. Ah, okay. Ah, okay.
Kuna Castop,
Katsopole.
Yes.
Katsopole hayuko, kuna Isam Africa, lakini we are six.
Yes. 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 Ah, okay.
So tukaamua tufanye hii ngoma na ilikuwa ya wenzetu hapa, tukasema no, we will take this song, tutaifanya tena na tuisukume zaidi.
Yes. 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 Ah, very nice.
Yeah, and ndio maana ikazaliwa Dede.
Very nice. Ikakuwa nzuri dede.
Yes.
Ah, nice. So let me talk to him just for a second.
Alkenya.
So you are part of a bigger group. Hii organization iko na structures na leadership, na sasa county government imewapatia recognition ama bado mko kwa process ya kupush?
Sasa tunawaonyesha ni wapi tumetoka, wapi tuko na ni wapi tunataka tuwe.
Yes. Yes. Ah, okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa ndio mna hope journey mahali itafikia ni kwamba mtapata recognition na mtasaidia mpaka wale wanachipuka.
Yaani kiukweli lazima, si ati tuna hope, ni lazima.
Ah, ni lazima.
Yeah, lazima itakuwa.
Ah, okay.
Yeah. Tutaonyesha tu kule kwamba kule tunataka kwenda na njia ile tunataka kufuata.
Kweli. Tuongelelee Dede sasa.
Idea ilitokea wapi? Idea ilianzaje mpaka ngoma ikawa kali, ngoma ikawa moto? Hii ndio ya kwanza, kuna zingine zishakuwa zimechemshwa, ziko studio, zishatoka nini?
Idea ilitoka kwa huyu ndugu yangu.
Yes.
He's my brother, by the way.
Oh, you blood brothers?
Not blood brothers, but my brother's cousin brother.
Ah, okay. Ah, yes. Kweli.
So yeye alikuwa anafanya kazi kivyake, mi pia nafanya kazi kivyangu. So tukajaribu kuchanganya flavor fulani kulingana na vile ambavyo inaenda, ndo akakuja na hiyo idea akaniambia, ah, basi kuna hii Dede 1 2 3, ndio tukaingia studio tukafanya Dede the first project.
Yes. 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 Ah. Yes. Okay.
Yeah.
Okay.
Sasa huyo ataendelea kuanzia hapo.
Dede ili inamaanisha nini? Dede ni kusema nini kwa wale ambao hawaelewi?
Wacha tu nifupishe.
Ehe.
Dede ni tuseme my dear.
Ehe. Okay.
Yeah.
Okay. Hii ni lugha gani hii?
Giriama.
Giriama. Ah, okay.
Yeah. Giriama.
Wamijikenda in it.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mhm.
So time kwa maskani hivyo nimeketi.
Mm.
Idea ikakuja kwa kichwa.
Yes.
Dede dede dede. Kamuita ndugu yangu. Kwa wapi? Kwa mtaani.
Yes.
Pita hivi niko na idea.
Yes.
Unaje idea?
Yes.
Wasikiaje? Ah, iko poa.
Yes.
Sasa tufanyeje?
Yes.
Tumuone producer. Mimi na producer ambaye ananilea kimziki.
Uh-huh. Mm-hmm.
Anajulikana kama Swahibu wa Masele.
Swahibu wa Marcel.
Masele, ya.
Yeah.
Mm-hmm.
Yuko huku Nairobi.
Mm-hmm.
Producer ambaye ananijali sana.
Yes. Yes.
Ananilea kimziki.
Mm. Mm.
Kamfuata pale, akamwambia yuko off, yuko leave sasa tumfuate. Tukamfuata nyumbani.
Yes.
Kampigia chorus, akasema sitachelewa. Hebu pita hapo.
Mm.
Tukazaa idea, toa audio, tukafanya video.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kamsukumia kakangu.
Okay.
P Day.
Chairman.
Video.
Yeah, man.
Sikiza hiyo kaka.
A big boss.
Huu ndio ujio wangu.
Sikia uzito.
Hiyo time yuko nje ya nchi jirani kidogo kwa shughuli za kimaisha.
Ah, anapanga maandamano Tanzania.
Kaniambia niko Kaniambia ni kweli.
Yes.
Ni kweli sasa hiyo tutakuja tutafanya naye.
Yes.
Ikaenda ikazaliwa. Kwa hivyo nilikwambia tu kwa timu ya watu zaidi ya 500. Ndio ikazaliwa, ndio aka suggest twendeni na hii kwa sababu ina idea kubwa, tuiboreshe iko vizuri, na ikazaliwa, na ndio Mungu ameongoza mpaka sasa tumefika hapa.
Okay. Yeah. Yeah. Ah, very nice. So kwa sasa Nairobi ni Dede tu mmekuja kupromote ama kuna shughuli zingine zinaendelea? And also pia as tunaendelea kumalizia, ni ati projects gani tunangoja from you guys as a team ama single artists, na mbele kuna kaa vipi?
Saizi tumekuja kwa sababu ya Dede, lakini kuna project ambayo sasa hivi iko jikoni ya Kilifi One.
Yes. Yes. Mm.
Alafu pia ndugu yangu hapa huyu ni mwanaharakati kama director wa Pwani nzima, na mimi ni committee member Music Copyright Society of Kenya, and he's also the director of Music Copyright Society of Kenya.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay.
So tuko hapa kupeleka Dede mbele, tuko hapa kupromote Dede, lakini kuna vitu vingi tu vinafanyika in the background.
Yes. Na vinafanyika in the background. Ah, okay.
Yeah.
That's amazing. Sasa mtu akitaka kuwa unataka kuongeza kitu? Nimeona bwana chairman.
Unajua my brother ameharakisha kidogo, lakini nashukuru amefanya hivyo kwa sababu yake.
Yes. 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 Yes.
You know us tunajiita reformists.
Mm.
Sisi ndo tumekuja kuireform MCSK kwa lile jina baya imekuwa ikibeba miaka na miaka.
Okay. Okay.
Na chini ya uongozi wa ndugu yangu chairman wa board mpya ambaye anaitwa Ephantus Kamau Wahome, akishikana na mzee wetu ambaye amepigwa vita lakini vya bure, Ezekiel Mutua, we want to reform this thing kwa sababu ilikuwa na glory ambayo ilikuja ikapotea kabisa.
Yes. Yes. Ezekiel Mutua. Mm-hmm.
Kwa watu wanataka tu kuchukua na kula na kuacha wasanii wanakufa hohehahe.
Mm-hmm. Mm.
Sisi ndo tumekuja kuibadilisha.
Mm.
By the way, tumesema sisi ni damu mpya, wale walikuwa wazee wazee.
Ah, yeah. Yeah.
Sisi tunataka tufanye vitu bro.
Mm.
We want to make sure that MCSK ina miaka 44.
Yes.
Imetengezwa hata kabla mimi sijazaliwa. Umenielewa bro?
Ilianzishwa Kenya ikiwa teenager.
1983.
Yes.
Sasa chama ya 1983 with over 20,000 members, how would you just collect from the public and eat that money?
Yes.
Wasanii wanakufa bila shida. Unaona kina Willy Paul wanalalamika.
Ndio.
We've been in a conversation with them.
Yes.
Tunawaambia hiyo ilikuwa ni kaburi ya sahau.
Yes. Yes.
And bro, watch us. Watch us.
Kwa hivyo ndugu yangu, what I'm hearing from you, unaniambia kwamba kwa ule msanii ambaye ako nyumbani saa hizi anatazama, you're giving them hope
Wale Yes. Yes. Yes.
Yeah.
that mziki yake soon inaweza anza kulipa.
What we are doing now, Wale waliokuwa wamekaa kwa maofisi zaidi ya miaka 11 wanaendelea kunyanyasa wasanii, tumehakikisha kwanza hawapo.
Yes.
Hiyo ni kitu moja ya wao kurejoice.
Okay.
Kwanza hawapo.
Yes.
So number two ni kuhakikisha kama tumetulia kwa ofisi, tuoneshe sasa what is MCSK and what it stands for.
Yes.
It's only the collection na distribution.
Yes. Distribution.
Lakini inakolektiwa.
I distributiwi.
Sasa hiyo tunataka kuondoa hiyo.
That's very in fact tutafuta siku sasa tukuite mje muongelelee tu mambo ya MCSK and what collection na distribution ya royalties inataka kumsaidia msanii asonge mbele.
Nice. Nice, nice.
And for now, as even as we wind up, Kilifi One kama an example of vile wasanii wamekuja pamoja ili kuhakikisha kwamba they have a voice, unaweza advice aje wale wako kwa the other counties wenye wanataka kuwa pia wa come up na project kama hii, what would they do?
Yes. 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 Okay, kwa kifupi ama kwa haraka ni kwamba Kilifi One, it is not a group as such.
Yes. Yes.
It's an idea ambayo sisi tukiondoka Kilifi One itabaki hapo na italea watu.
It's an idea. Yes. Taendelea. Yeah.
Tuna structure, tuna DJs pale ndani, tuna producers pale ndani, na watu kama kina Havi, watu kama Mtokali wako pale
Yes. Yes. Yes.
Na Kena
kwa ajili ya kuishikilia, na director Kena wa mavideo wako pale.
Yes.
Na tumesema next tuna recruit two female artists for the next project, na si lazima wawe wanatoka Kilifi. Kilifi One is just a name, lakini tuna cover hata wa Nairobi.
Aha.
Kama ni demo anajiweza, tunamkaribisha ili kuonesha kwamba hichi kitu kinawezekana.
Ah, okay. Okay.
Unity haijawahi kuwapo. Si mataifa ya nje, hata Kenya. Wewe unaona wasanii wako mwane mwane, Waswahili wanasema mwane mwane,
Kila mtu kivyake. Mwane mwane ni
mbali mbali.
yani
apart.
sasa bro, nyoka ana sumu sana, lakini kwa sababu ya kutembea peke yake hana nguvu.
Yes. Yes.
Lakini nyoka wakishikana 20 bro, hii Nairobi haikaliki.
Anauliwa. Ah, tumeisha.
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 Sasa tumejijua tuna uwezo sana.
Yes.
Na viongozi wetu pale, I've been in talks with the speaker and Mama Aisha Jumwa and some other leaders ambao wameona mwelekeo wetu na wanatusupport, na even the Senator Mazai of course.
Ah, okay. Yes. Yes. Yes.
So sisi tunaleta kitu ambayo haijakuwa, hakuna unity, lakini sisi tumeileta na tumeonesha njia na tumeshika from the elites to the underground na tumeonesha njia.
Yes. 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 Yeah.
So unaona tuko hapa the trend side.
Yes.
Pengine mimi nishakuwa hapa lakini si the trend, but for the first time kwa nguvu ya Dede, si tuko hapa ndugu yangu na wewe hapa.
Yes. Yes. Wamefika. Ah, nzuri, nzuri, nzuri,
Eh?
Yes.
nzuri tena sana. Wacha sasa tukimalizia nisikie kutoka kwa pia hawa wasanii wengine. What do we expect? Mbele mbele kukoje? Dede ishakuwa successful. In fact mtatufungia tena na Dede, lakini mbele iko sawa, eh?
Mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja, kwa sababu mbele iko sawa, siri ni ujasiri.
Yes. Yes. Siri ni ujasiri.
Yeah. Na hili kundi liko na ujasiri.
Aha.
Na hiyo ndio siri. Na ujasiri anayepeana ni Mungu.
Ah. Aha. Kwa hivyo Mungu ametangulia ujasiri na kundi sasa.
Yeah, so yeah. Yeah. So mbele iko sawa.
Ah, okay.
Si unasikia tumepeana audition, kuna namba fulani tumepeana, tuna recruit pia watoto wa kike watu join.
Yes. Ah, okay. Yes.
So inamaanisha yani kaboom zaidi, yani tunaenda kulipua, yani kusonga kusonga, kaende kaende.
Itasonga kusonga. Sasa akimalizia jinsi ameongelelea audition and what not. Mtu akitaka kuwafikia anawafikiaje? Kuna msanii saizi ako Kilifi, ako Nairobi, ako popote, ako Mombasa, anataka kuwafikia, anataka kujua anaweza pataje msaada kutoka kwa hii team. How?
Connection iko wazi kama ambavyo wanatuona hapa.
Yes.
Tuko na viongozi hapa ambao wako mbele zetu. Msanii yote ambaye anatoka Mombasa, anatoka Kisumu, anatoka popote pale, connection iko wazi.
Yes. Yes. Yes.
Ni rahisi, contacts atazipata.
Atafute tu Alkenya, Alkenya Love Chante,
Al Kenya,
Al Kenya ya.
Facebook, sehemu zote hizo kwa mtandao, ama atafute Pide Hurricane, amefika, alafu mambo atakuwa sawa.
Yes. Yes. Okay.
hata akiandika Rama Music pale kwa Facebook, kila mahali, kila mahali atapata link, ataniongelesha na atapata link.
Rama Music. Atapata link. Umesikia? Umesikia hapo sasa, umesikia usanii inaendelea Kenya. Watu wanafanya vitu za maana. Na hii ndio collaboration ambayo tunataka, ambapo leadership inaungana na talent.
Oh yeah.
Because leadership ikiungana na talent inamaanisha quality ya music inapanda, distribution inapanda na pesa inafikia msanii, maisha inabadilika.
Maisha. Na maisha yanageuka.
Maisha
Yeah.
Kweli
inabadilika kweli.
Maisha
inabadilika.
Ah, nzuri.
yanabadilika.
Nimeshukuru sana ndugu zangu. Yes.
Na kitu ingine, wakati tumekuja Nairobi, kuna boss mmoja pale Bistro Tesara anaitwa Jacob, akasema I want to host Kilifi One, wakuje hapa.
Yes. Yes. Yes.
So tukitoka hapa tuna event moja kubwa sana pale Mirema. So, unajua Mirema ni nchi ya pale.
Ah, yes.
So tuko pale na Dede Crew itapigwa hapo. Kuna part nyingine hapo, kuna show nyingine ya Halloween, lakini wameichanganya na sisi.
Ah, okay.
So bro, kama huna form, tunaenda na wewe pale.
Nikimaliza ni watafute. Ah, very nice.
Bwana tuwakilishe. Naona ndugu yangu Clemo pia pale amejipanga ili
I think mimi sasa nitafungia tu hapa niwaache. Ilikuwa niendelee mpaka asubuhi, lakini sasa nyinyi mnasikia nimeitwa. Si form ndio hii imetokezea. Shukran sana Kilifi One. I'm so happy to have hosted you guys.
Asante.
I hope better and more greater things are happening in the future, and we will be happy to host a new part of the group once we actualize that.
Yes. Yes.
And also we will be here having that conversation about royalty collection and distribution.
Yes. Thank you, bro.
Tukimalizia sasa, DJ Gaza King, tupigie tena Dede kwa mara nyingine. Just watupigie tu.